Paul Otuoma aliita rally. Sikujua ati hiyo rally ni mimi ndio wanani target. Akaita rally kwa karibu na mlango yangu. Akaita kwa estate yangu. Unaona? Akasema bwana, after hii rally, tutawaendea. Fika usiku kitu saa 5, jamaa ananipigia strange number. Habari yako ABuya? Fiti fiti. Ni fulani fulani. Hatuwezi msema hapa.
Sema.
Bwana tunakuja bwana, tunakam. Namuuliza mnakam? Ati tunakam sahi sahi, toka toka toka. Bro.
All kuona.
Yes.
Oh.
Ndio wajue walionekana. Actually hata kesho yake watu wakaanza kujitetea, oh, huyo jamaa sio mimi. Huyo jamaa sio mimi, huyo mwenye alikuwa hapo huyo hakukuwa mimi, but dunia yote iliona.
Ishaona.
Nilitaka mabibi zao waone the kind of people they are. Watoto wao waone, ma relatives wao waone, wajue hata kama huyu jamaa wako ako na pesa, hizi ndio vitu zenye anafanya kupata pesa. Hizi ndio vitu zenye anafanya kupata pesa.
Yes, my good people manze, welcome back. Hapa tuko Red Music Studios manze, na tumeshukuru sana wale wametusupport. Tulianza kitambo na tumegrow manze. So vile wale wenyeji wanajua Red Music Studios tulianza kama a music studio hapa around 2022 2023, na tulienda tukiendanga manze, we did a lot of things. We launched an album ya Better Man by Kenrazy, na pia tuli branch out tukaanza kufanya a lot of things, equipment hire, kushoot ma movie na kadhalika na kadhalika. So watu wamekuwa wakiuliza tuliendanga wapi mambo ya muziki. So I can say we are back because tumezunguka tukifanya vitu mingi na now we are back to Red Music. Hapa mahali tuko hii set yote mnaona ni Red Music Studios. Na manze we are back to offer the service which we used to offer. So kama uko pale nje unataka kufanya muziki, wale mkiwa mkiuliza, now you can make the call. Na pia kama unataka kushutiwa podcast, tuko fit manze, tuko na equipment vile mnaona hapa kwa set. Hizi kamera zote tuko nazo. So kwa security pia wako, kuja tukushutie podcast manze. Na vitu mingi pia tunafanya manze. So piga simu, I think mjukuu tuandika namba hapo chini. Alafu tutabonga au sio? Na hapa tuko kwa kamera, so inamaanisha tuko kwa ile segment yetu inaitwa Your Stories. Your Story Podcast ni manze mali tuna host watu wanatuambia stories zao, tunasikiza, tuna learn na tunawajua zaidi. You never know tomorrow watakuwa wapi. So kama kawa niko na mgeni na hapa culture yetu ni mgeni ndiye anajiintroduce. Uko fiti baba?
Niko fiti. Ni aje?
Niko fiti.
Mi naitwa ABuya ABuya. Mi ni content creator, stroke musician, stroke dancer, stroke politician.
Oh.
Kila kitu mimi nafanya.
Wewe ni jack of all ama?
Mi ni jack of all trade.
Noma sana. Na niliona hapa kwa Facebook yako you are from Busia.
Mi natoka Busia. Born and raised in Busia.
Wow.
Education imetutoa Busia kidogo, tukatoka, tukaishi town zingine, lakini activity still bado tunarudi tu kufanya Busia.
Busia unajua inajulikana kwa mambo mengi. One of them is the border county. Even the town is in the border, si ndio?
It's a gateway town, a gateway town to East and Central Africa.
Na huko ndio Mumias, hiyo barabara ya Kisumu Mumias nini inaishia?
Barabara ya Kisumu sasa, Busia iko along Kisumu Highway. Mumias iko along hii barabara ya Bungoma ukitoka Kakamega.
Okay.
Sasa hiyo tena ni highway tena ingine.
So ya Kisumu ndio inaishia Busia.
Ya Kisumu ndio inaishia Busia sasa.
Inaishia ingia Uganda.
Inaingia Uganda.
Hiyo barabara ikiingia Uganda inaitwa barabara gani?
Ikiingia Uganda, okay, unajua Busia iko na border towns kama mbili zenye zinajulikana. But border town kubwa ni Busia.
Oh.
Lakini border town yenye sasa magari zinapita mob, yenye clearing and forwarding inafanywa sana, si Busia, ni Malaba. Sasa Malaba ndiko kwa Great North Road, ile yenye inatoka Egypt inakimbia hadi South Africa.
Oh.
Yeah.
Noma sana. Na watu wa Busia wanajulikana wengi, unapata uko na shamba hapa na uko na shamba Uganda ama uko na family hapa. Uko na hiyo situation?
Hiyo situation ni real. Hakuna msee mwenye anatoka Busia mwenye anaweza sema ana relative Uganda. Like ukipata mtu anasema ana relative Uganda, maybe ni rare case. Lakini unapata like tribes mob zenye ziko Busia definitely ziko na wasee Uganda. Kama unapata hapa Samia au ni Wasamia, unapata kuna Wasamia wa Kenya na tena kuna Wasamia wa Uganda.
Uganda, oh.
Unapata kuna Wateso wa Kenya, kuna Wateso wa Uganda.
Okay. So kuna Waluya wako Uganda.
Wengi si kwanza
Huko Uganda pia wanajulikana kama Waluhya.
Waganda okay, wanajulikana kama Waluhya, but kuna kitu inaitwa sub tribes. Ni kama tu vile mtu ni Mkikuyu lakini tena kuna Mumeru, tena kuna Mkikuyu wa Embu ama Mkikuyu wa Nyeri aongei kama Mkikuyu wa Kiambu. Ni vitu kama hizo. Lakini wanaelewana.
Okay. Poa poa. So wewe Busia is a big county, so wewe umetoka which sub county?
Mimi nimetoka Matayos sub county.
Oh.
Matayos sub county ndio stretch hadi Busia town. So mtu akisema anatoka Matayos sub county inamaanisha huyo mtu ni wa town.
Oh, hiyo ni municipality.
Hiyo ni sasa hiyo ni municipality.
Okay. Sawa sawa. So kulelewa, kuzaliwa hadi high school?
Kulelewa, tumelelewa Busia, tumezaliwa Busia, tukasoma Eldoret, tukasoma Siaya, tukakuja KU, Kenyatta University, but tena tukarudi tu bado Busia kuendeleza shughuli zetu za kawaida.
Ni maana umeandika ni Samagwango. Secondary yenye usomea ni gani?
Sawagongo.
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 Sawagongo iko wapi?
Hiyo iko Siaya.
Iko Siaya.
Actually wasee wengi wa Busia tena wako related tena na watu wa Siaya.
Ulijipata Kivipi?
Eh? Si tuko along the borderline.
Yes.
Busia unajua watu wanaongea lugha mbili mbili. Mtu Mluya anaongea Kijaluo, Mteso anaongea Kijaluo, Mjaluo anaongea Kiluhya. So ni kaunti ingine yenye inakuanga very very unique.
Okay. Wewe unajua Kijaluo?
Mimi najua Kijaluo.
Oh.
Ndakosaje kujua Kijaluo?
Oh, juu ulisomea huko pia.
Eh.
So uliingia primo ukafanya KCPE ukaitwa Sawagongo.
Sawagongo. Nilisoma primo, tukatoka Busia, tukaenda Eldoret, nikamalizia Eldoret.
As in Muliama?
Ah, shule tu.
What do you mean Eldoret?
Boarding.
Oh, shule gani?
Kidiwa, kuna shule inaitwa Kidiwa.
Oh.
Tukatoka Kidiwa, tukarudi tukaitwa Kapsabet, lakini hiyo time post election ilikuwa imefanyika, so watu wengi walikuwa wameogopa kuenda kusoma Rift Valley.
Eldoret.
So tukarudi tena, tukarudi kusoma Siaya.
Oh.
Kutoka Siaya ndo tukakuja Nairobi.
Okay. Sawagongo ilikuwa aje na enzi zetu ilikuwa inajulikana mambo ya hockey.
Sisi enzi zetu hockey ilikuwa fiti. Kwani wewe umejuaje Sawagongo?
Si naijua tu.
Sawagongo ilikuwa inajulikana kwa hockey, lakini time yetu handball ilikuwa pia imepick, ilikuwa vizuri sana.
Oh. Wewe ulicheza gani?
Mimi nilicheza rugby.
Oh. Okay. Mshaicheza na Yala?
Tushacheza na Yala, lakini hiyo time Yala walikuwa fiti sana, walikuwa wanatuosha bana, walikuwa wanatuosha baya sana. Sawagongo nimesoma na wasee wengi wenye sahii wanajulikana pia kimziki. Msee kama Yoya Tajiri, huyu mmoja mwenye sahii amejulikana kimziki, ana represent Kenya vizuri.
Oh.
Huyu anaitwa nani, MC nani huyu mwenye MC Gogo.
Wa Msikoko ni wa Sawagongo?
Hao wote ni watu wa Sawagongo.
Ala?
So Sawagongo imekuwa place ingine yenye anatoa wasee wengi sana wa art.
Asel. How come? How was the environment? What led to that?
Naweza sema pia unajua saa zingine art unajua pia inategemea na exposure. Na Sawagongo alikuwa wasee fiti sana kwa drama festival na music festival.
Okay.
So ndio maana unapata sisi mangoma zenye tulikuwa tuna perform mingi zilikuwa za Kijaka. Ndio maana unapata hata wasanii vile wametoka nje still unapata like wana prosper kwa kuimba Kijaka.
Oh, walianzia mbali.
Walianzia mbali, si hapa. Ni history.
Wewe watu wa Sawagongo watakukumbuka nani?
Mi watu wa Sawagongo watanikumbuka ukienda Sawagongo pia siwezi kosa jina yangu pale juu.
Yeah.
Kama best watu wenye wameikuwa best kwa hiyo shule.
Kwa academics. Ala?
Si ndio sasa? Na pia watanikumbuka pia nilikuwa pia msee mwenye na speak my mind. Sometimes tulikuwa tunaambia mwalimu bana, umechapa huyo jamaa sana. Wachana na huyo jamaa. Tulikuwa so hapo pia ndo penye pia activism ilikuwa na come leadership. So tulianzia kitambo.
Okay. So ulikuwa prefect ama mambo ya leadership iliingia aje high school?
Sikuwa prefect nini high school, but primary all my life nilikuwa prefect.
Oh. Oh. Na hiyo transition wewe ni prefect primo alafu unakuja kwa kuna chance, how do you transit?
Si ngumu sana. Unaelewa, unakubali matokeo.
Oh. So from there ukajipata KU.
Nikajipata KU.
Ulipata barua?
Nilipata barua, mimi niliitwa na serikali.
Oh.
Sisi tulisoma na serikali.
Ulisomea nini huko?
KU tuliitwa kufanya BCom, but kufika KU tukabadilisha tukafanya fashion design. Hiyo ni apparel technology. So sisi ni watu wa fashion design and marketing.
So hiyo wewe ndio umejidesigner?
Hii kuna mwenye amenidesignia.
Okay, from the fashion designer, hiyo shati ni type gani ya nini? Ya nguo?
Ya fabric.
Style.
Style. Hii nitasema ni kaunda.
Oh. Okay. So
lakini modern kaunda, unajua kuna kaunda types mob.
Kuna ile ya Kasongo. Ile ni gani?
Lazima ungesema hiyo.
Yes, ni famous.
Okay, Kasongo ndiye amezileta tu game. Hawezi sema ati ni type gani, lakini kaunda ni kaunda.
Oh.
Kaunda.
Does it have a deep meaning? Mbona aliamua kuanza kuvaa hizo?
Maybe to look unique.
Oh.
Unajua kila president mwenye anakam ama kila kiongozi ama hata kila msanii ama msee yote mwenye ana hold a very very respectable position in the society in terms of fashion, lazima ukuje ukame up na kitu unique yenye watu watakukumbuka nayo ama yenye watu watakuidentify nayo in a simpler way.
Oh. Okay. So of course umemention wewe ni jack of all trades, so maybe tunaanzia kimuziki. Mambo ya muziki, when did you start?
Muziki, nikianza muziki nilikuwa naenda tu studio naona vile wasee wana record. Sasa kidogo kidogo, hiyo time bado nilikuwa mdogo, nilikuwa primary. Busia hiyo time kulikuwa na msanii alikuwa anajulikana kama Smash. Smash alikuwa, niseme alikuwa kama kazini yangu. So Smash ndio alikuwa among the first artist in Busia. Smash akashika jamaa fulani anaitwa Jege Jege Jege. Nyinyi mlikuwa mnamjua kama Jege Day on the beat.
Oh.
Smash akashika jamaa anajulikana kama Jege Jege. Sasa sisi Busia.
Hapa ni Busia bado?
Sasa Jege Jege huyu, Jege Jege akakuwa jamaa wa kwanza, kukakuwa na jamaa fulani akafungua studio Busia. Studio ilikuwa Busia, ilikuwa inaitwa Smash Hit because alishikana na ule Smash mwingine wakafungua studio. So since nilikuwa related na ule jamaa, nilikuwa naenda studio naona vile wasee wana record nini nini. Sasa mimi pia naona kumbe hii stuff, kumbe mimi pia siku moja mimi pia kumbe naweza kuwa artist. So ikakuwa team msanii akikam studio kama hajui kuimba fiti, unajipata unajitolea, unamwandikia, unamsukumia.
Oh, mstari unampea.
Unamwandikia, unamsukumia. So hapo hivyo ndo tukaanza usanii usanii, lakini hiyo time bado hatuku record na nini yote. Hiyo time yote siku record.
Hiyo kwa level gani?
Hiyo niko primary. Lakini already nimeanza kukuwa exposed kwa wasanii wengine. So after that majamaa wakakuja, wakaingia Sakata, wakaingia wakaunda crew fulani inaitwa Everlast Dance Crew. So hiyo time Jege, huyu Jegede akawacha maneno ya production na huyu Smash ikabidi Waka assemble crew, wakakuwa dancers.
Wakakuwa dancers.
So tena sisi tena vile nilikuwa nawaangalia from the other angle kwa music production, tena nikaanza kuangalia tena kwa dancing. Sasa hapo ndo penye tukaingia Everlast. Though nilikuwa member mdogo, lakini tukaingia Everlast, ndo wajamaa wakakuja Sakata.
Oh, walifika level gani?
Si Sakata walishinda season 3.
Everlast.
Everlast hiyo akina Jegede. Ndio kufika Nairobi kushinda Sakata, au wakafollow hiyo path ya wakaimba Gudi Gudi na Naiboy. Na sisi tukabaki huko tena tukichase tena vitu zingine. So
Jegede ni kama sikosei, ni yule msee alitembea kutoka nini? Ama that's a different story.
Hiyo maybe ni different story.
Story ya Lodwar ni vako.
Story ya Lodwar hiyo ni vako. Alikwambia alitembea kutoka Lodwar?
Okay. Inaweza kuwa ni kutafuta identity.
Za kweli kutafuta identity, but hao bado ni watoto wa Busia. Jegede on the beat. Au hujamsikia huyo?
Hmm?
Hujamsikia?
Namjua. Ndio maana okay. Sawa. So maybe na ile debut yako ya muziki yenye ilijulikana ni gani?
Debut yangu ya muziki yenye ilijulikana, nilitoa ngoma ilikuwa inaitwa This Is Love.
Hello?
This Is Love ndio ilikuwa my first time kuproduce muziki. Na kulikuwa after tumeshakuja hiyo time bado sikuwa nimeingia kampo, ndo nilikuwa naingia sasa kampo after form 4. Ndio ilikuwa my first time kuproduce muziki, nikaproduce ngoma fulani inajulikana kama This Is Love. This Is Love ilikuwa ngoma yenye ilikubalika, lakini since hiyo time, unajua time hatukukuwa na social media, so marketing ilikuwa hard mbaya sana.
Ilikuwa na burn CD unapeleka ma DJ ama?
Ilikuwa inabidi uburn CD upelekee ma DJ. Sasa hiyo pia kama una do, kuna wenye wanakulenga. So ngoma as much as ilikubaliwa, but haikufanya Fit, haikuenda sana design yenye tulikuwa tuna expect.
Haikuenda sana.
But hiyo ndio ilikuwa my first time going to the studio recording music. Then after that bado tukaendelea na mpaka sahii bado tunafanya music.
Bado kwa studio?
Bado niko studio.
Na sasa kitu ninaweza taka kujua ni uko premo, uko seko, bado unafanya muziki na si ulikuwa boarding. So how do you balance hiyo journey?
Ukienda shule, unajua ukienda shule, msee akienda shule, msee anapewa pocket money. Na unajua ukipewa pocket money, lazima uone vile utacheza na hii pocket money so that ukikam home, at least kama uko na projects ama uko na errands zako, unaona vile hizo errands zinaweza run softly. So hivyo ndo Studio sessions.
So unajilipia?
Studio sessions ilikuwa inabidi ujilipie.
Oh. Si wazazi wanachip in?
Ah, hapana. In fact wazazi wako kuwa wanataka hiyo story na muziki. Muziki tulikuwa tunaifanya because tumejiprove. Umecheki? Lakini mzazi naye alikuwa anasema, "Ai, hii music hii umeiona msanii mwenye amejenga gorofa kweli?"
Shikilia kitabu.
Unaelewa vile kitambo ilikuwa kidogo. Ilikuwa hard.
Okay. So na hii sasa politics umeanza when?
Politics ilianza kampo.
Ah, KU.
Tukikuwa KU. Hiyo time nakumbuka tukiingia hivi, huyu jamaa anaitwa Morara wa saa hii sasa.
Ndiye alikuwa.
Morara sasa Morara alikuwa department ya School of Law. Sasa unajua mimi nimefika kampo, naona activity, huyu jamaa ameanza kumobilize majamaa, sijui admin imefanya nini, admin imefanya nini.
Oh.
Sasa hiyo time tukaingia kwa hiyo bandwagon.
Alikuwa mbele yenu ama?
Aya, alikuwa mbele, alikuwa fourth year kama niko fresher. So unajua hiyo time bado unasikia sikia wasee.
Ah.
Ukiingia bado unatafuta path. So hivyo ndo vile tukapata path ya kuingia politics. So hiyo politics, maneno na kuongelea politics ikaanzia hapo.
Ah.
So tulianza na ku criticize kwanza leadership ya university.
Ya shule. Na kuna kitu mli criticize mpaka wakachange hiyo time.
Ah, hiyo time after ngori imekam, kina Morara wakapigwa manini au ndo walikuwa kama viongozi wetu, wakapigwa 1000 academic days, tukaingia maji kwanza.
Oh.
Sasa hakuna
Oh, walipigwa expulsion.
alikuja akapigwa expulsion before aka appeal tena ndiye akarudi form.
Ah. Okay.
So hapo hivyo ndo penye tuliona vile game inaendelea ya politics. Sasa vile tuliona kama hao majamani mabazenga wetu na ndio wanafanywa hivi, hebu kwanza tutulie kwanza tusome.
Na wana wewe ukifukuzwa juu utaenda wapi?
Utaenda wapi?
Oh. Na maisha yake yuko aje? Unajua yuko na reputation kadhaa. So wewe ni insider.
Kama gani? Wewe unajua hiyo maneno, hebu tuambie.
Eh? No, si kuna mzee fulani aliimba akasema hakunanga masomo hiyo shule.
KU. KU ina masomo aje na KU iko na population ya 70,000 students? Kwani hao?
Wanasoma, unajua wanaweza kuwa wengi lakini.
Ah, ah, hapana.
Eh.
Ule alikuwa anataka kutrend na KU. Ule alikuwa tu anataka kutrend na KU. KU imeproduce a lot of people. Siwezi danganya.
Okay.
Imeproduce watu wengi, watu wenye wengine wamefanikiwa kimaisha, wengine bado wanang'ang'ana wafanikiwe kimaisha. So mimi naweza sema tu hiyo ilikuwa uhuru wa mwandishi. Unajua mwandishi pia anapewa uhuru wake.
Ni usanii.
Ni usanii.
Ah. Ni shule fiti, but then nimehost wasee wengi hapa wa KU, current students na former. Ni shule fiti. But sasa activism na political journey zinafanana ama ni different thing?
Activism is more of politics. You can't be an activist if you're not conversant with politics.
Oh. Okay.
Lazima uanze, lazima ujue vile politics ina run because activism is all about creating awareness about the nitty-gritties za vitu zenye una feel like hazifanywi vile zinafaa.
So
So unajua vitu zenye kuongelea vile service delivery, you need to be very very conversant with my issues na politics ndio, because you can't speak from what you don't know.
Okay.
Yeah.
So what do you know?
I know a lot of things.
So tuanzie wapi? Tuongee mambo ya Busia County.
Tuongee maneno ya Busia, wadau.
Ehe. So what are you pushing in your activism journey? What are you pushing? Kwanza, as in, what are you learning for?
Come 2027.
No. Okay, tunaanzia hapo.
Activism naweza sema like activism yangu imeonekana sana Busia. Because with Busia, vile tu nyi pia tu mko na podcast yenu hapa kwa in-house. Huko pia mimi niko na podcast yangu ya straight. Nakuanga na open mic.
Ehe.
Mtu yote mwenye ako na shida Akuje apewe microphone, Aongee, aseme shida yake.
Ah. Aongee.
So hiyo pia imetuweka kwa shida na some of the people wenye wataki voices za watu zisikike. Imetuweka kwa mashida mingi sana.
Sasa tunataka kujua hizo shida now that you are hapo tuko Nairobi, by the way, so you are very safe. Tunajua Tuko safe.
Tuko safe, tuko safe.
So tunajua you are from Busia, you have been pushing a lot of agendas there. So maybe mtu mwenye akujua anaweza taka jua journey yako. You are a content creator, si ndio?
Yeah, I'm a content creator.
Platform yako kubwa ni Facebook, YouTube ama zote?
Facebook, TikTok and Instagram. Bado sipost YouTube.
Oh.
YouTube page yangu imejulikana kwa kupost music peke yake.
Oh. Ndio sasa hii tumeanza hapa, tuko YouTube.
Yeah.
So journey yako kidogo kwa hiyo activism ya Busia, ulianza aje na nini ilikupush?
After 2018 ndio nilitoka Nairobi nikarudi Busia. So kufika Busia nilikuwa nimeshaanza hiyo open mic KU Nairobi.
Open mic ni nini kwa wale
Open mic ni ile si ni nini tu, the same way tu mnafanya tu vile mnafanya hivi in house. Hiyo time podcast haikuwa imekam. Podcast bado ilikuwa ideas because wajamaa wengine walikuwa washazifanya from outside na huku, so ilikuwa kama the next big thing is going to be podcast. So hiyo ilikuwa kama street interview KU, lakini nilikuwa na deal na wasanii. Mse yote mwenye ni msanii alikuwa anakuja, unampea mic, ana promote, "Mimi ni msanii, niko na ABCD, I'm promoting my music." So vile nilitoka Nairobi nikarudi Busia because haikuwork Nairobi. Haikuwork hiyo time, tulikuwa watoto wadogo bado. So 2018 nimetoka nimerudi Busia. Kufika Busia sasa nashangaa
Unashangaa.
Rada itakuwa gani? Zile ideas zenye tulikuwa nazo tunaweza ziactualize on this other side zikawork. So by that time bado tulikuwa tunaona like hazita work. Umecheki?
So ulikuwa na team, unasema tu?
Ah, ah, hapana, sikuwa na team. Nilikuwa tu man solo. So kufika Busia ikabidi kwanza tu seek venture, tutafute kwanza kazi. So tukafanya kwanza makazi, tukatafuta kazi kwanza, tukaingia kwanza kupiga mashughuli mashughuli kidogo kidogo, ndio hiyo COVID ikaanza. So story ya content creation ya Busia inakuja after COVID hapa the year 2023 kama inaisha. So the year 2023 kama inaisha ndo nikasema, ah, ile time ile vile nilikuwa na ile dream, resources ndo zilikuwa zinafanya like haikuwork.
Stop, yeah.
So sasa hivi vile niko na resources kiasi, sinaweza pull hizo stunts. So nikabuy microphone, nikabuy ABCD, then we started it in Busia. So kama 2023 inaisha hapo mwezi wa 10, tukiingia 2024, ndio nikaona like nianze ile mi pia niko na nianzishe podcast kama street podcast actually, na ilikuwa inaitwa Stories of My Hometown. So mi pia nimefurahi sana nimekuja huku napata podcast yenye inaitwa My Stories na yangu huko pia inaitwa Stories of My Hometown.
Hometown.
So huko hivyo basically tunapiga story tu za Busia. So nikaona hii stuff ndio ishike vizuri, lazima urecord mtu mwenye ako willing. So ni willing buyer, willing seller. So ikaanza kwanza na kupeana news about trending topics. Let's say kama hii studio yako ingekuwa Busia, probably lazima ungenitafuta.
Oh, wewe ndio big shot huko.
Niambie majamaa, Niambie majamaa bana, podcast iko bana, if you want to be hosted, if you are a politician, ABCD marketing tu naelewa.
Bado tunakutafuta. Nawaambia bado kama ndio. Juu Busia wana watch.
Ndo hiyo sasa. So tukaanza hivyo kupewa tu microphone. Mtu let's say ana school fees, unampea microphone. "Habari zenu, mimi naitwa fulani fulani, mwenye anaweza nisaidia nisaidie." So tukaanza kupata traction, tukaanza kupata traction. Hiyo time bado ma content creators wako kwa Busia. Because kila mtu alikuwa kila msee dream yake ilikuwa kutoka Busia kuenda.
Kwenda, oh.
Kila mtu alikuwa akikuwa smart kidogo anatoka anaenda. Na sasa sisi tumeshatoka huko tena Tumerudi.
Tumerudi.
So hivyo ndo vile attraction ikaanza. So with the time watu wa Busia wakabuy idea, watu wa Western at large pia wakabuy idea, na ikakuwa kitu kubwa.
So ika hit.
Ikahit.
Kuna clip fulani yenye ulifanya pengine unakumbuka yenye ilifanya ikaenda ika trend?
Video yenye ilinitrendisha hata actually my first video ilinitrendisha ndo nikaanza. My first video Ilikuwa mi ndo niliongea hiyo video.
Ilikuwa na
Kuna place Busia inaitwa Sofia. Sofia iko kwa border ya Kenya na Uganda, but sasa ni ile slum. Umecheki? So ni slum ndio inaunganisha majamaa. So unapata like Sofia, majamaa wengi Kenya wanakaa Kenya, Wengine wanaishi Sofia. Watu wanakaa Kenya, lakini hoteli mob, ukitaka chakula authentic, chakula kuku kienyeji, nini nini, unaenda kukula Sofia.
Unaenda Sofia sasa ni UG.
UG.
Oh.
Lakini kwa along the border kwenyewe yenyewe ukisimama huku ukirusha mawe inaingia UG.
UG. Oh.
So Sofia ikakuja inabomolewa
Ala. Na ke inabomolewa na nani?
Na Uganda. Museveni anabomoa Sofia because anasema like imehinder development along hiyo line, because ukiangalia on the Kenyan side iko na biashara mob, vitu ziko developed, vitu ziko nini, but ukicross tu hivi ni kama tu utoke hapa ufike hapo, slum imeanza. So jamaa kaona aibomoe. So mi nikachukua simu, tena ilikuwa simu ya M-Kopa, ilikuwa hadi na moshi moshi bana.
Before izima.
Ilikuwa tu simu tu ya M-Kopa tu hii, haikuwa hata high quality hivyo vile msee huwa anasema ati before anze kitu lazima kuwe na kitu high quality, akuwe standards nini. Nikaongea nikasema, bana, Sofia inabomolewa. Watu wenye walikuwa wanajua Sofia kama umewahi kuja kukula huku. Sasa hivi ukikuja upate hakuna Sofia, Sofia imeamua ABCD. Sasa mimi nika post na nikanyamaza. Kunyamaza, naona best yangu fulani ananipigia. Mimi sikuwa najua hata vile algorithm ya TikTok inawaka. Ananipigia, yeye ni aje? Bana, umepostiwa na Nairobi Gossip. Namuuliza, nimepostiwa aje? Ati bana, ile story ya Sofia bana ina trend. Kidogo kidogo, wasee kadhaa. Kidogo kidogo wasee wameniweka status. Hivyo ndo nikakubaliwa.
Ikaenda.
So video ya kwanza hakuna msee mwenye anajua video yenye namtoa nje. Hata naweza encourage ma content creator wengine wenye wako huko nje wenye wanaanza. If you have an idea, we jump start, usingoje.
Advice fiti. Sasa na hii political activism folks, now understand will move sasa you are in Nairobi, umetoka Busia. So nini hiyo ili happen? Why are you running? Okay, you running away, I don't know. Why are you moving to Nairobi?
Sasa niko Nairobi.
Kwa nini?
I'm expanding my ventures. I'm expanding my ventures to Nairobi because I feel like sahi, truth be said, naweza sema like podcast yangu ilikuwa kubwa mpaka viongozi wakaanza kufeel threatened. Unapata like kuna wase wenye wako kwa power, lakini unapata like now we started giving my microphone to people. Sasa watu wenye hao watu maybe wanawaongelelea because you know people are now articulating their grievances. So grievances zimeanza kukua mingi mpaka now the people whom are being targeted on those grievances wanaona like wanaona, yeah, hii voice imekuwa kubwa kwa sababu ya this podcast.
Oh, the leaders.
Umecheki? Alafu kitu kama hiyo haijawahi exist. So the only way hizi voices zitakuwa shut down ni kwanza hii podcast kwanza Ifungwe.
Ifungwe.
Sasa hapo ndo penye shida sasa iko.
Okay. Sasa ifungwe kivipi? As in, tuelezee kinagaubaga, sisi sio hatutoki Busia. What happened? What did they do?
Actually, what happened, the story is better heard rather than experienced. The main reason naweza sema hivyo ni kwa sababu after content ilishika Busia, pages zingine zilikuja zikapia zika crop up. In terms, Now content sasa imekam, sijui kama ni get.
Oh, from other people.
So content kukam, Busia has never experienced something like that. Busia was a ghost town. Busia ilikuwanga town yenye iko sleepy. Ilikuwanga town yenye wase wote wenye ni wanoma wanaendaga. Umeniget?
Oh.
Like sasa hata politicians wa Busia, they are not used to being accountable. Sijui kama unanipata. So walikuwa wanajua like they are leading the elderly. Unacheki? Na hao mayouth wenye wako huko, Hao mayouth wenye wako huko, convincing them wasn't difficult because they had their own means yenye walikuwa wanajua walikuwa na deal nao.
Sabit, eh.
So vile podcast ilikam, tukaanza kupiga mashughuli, unapata like the more unapiga shughuli, the more now people wase wanaanza kukua conversant na vitu zenye unafanya. The more unapata like saa zingine madoctors wakikuwa on strike wanakuita. So yani ukasurpass hadi media stations. So inabidi chenye media na report jioni, wewe report asubuhi. Sijui kama ni get.
Oh, you were direct.
So enmity ikakuja ikakuwa kubwa mpaka Media Council ya Busia inakuuliza, "Bwana, why are you posting bana news bana? Na wewe bwana, wewe si mtangazaji, wewe ulisomea wapi? Wewe ulisomea wapi media?" Unacheki vitu kama hizo.
Wanakuuliza kivipi?
Si wanakupigia simu.
Oh, nani specific?
Wanakuuliza
Media Council of Kenya.
Sasa unapata ma representative wa Busia.
So kwa job hao ni watu wa kadhaa.
Hao ndio ni watu wa gava, lakini si unajua kitambo ilikuwanga like if anything happens, then the government of the day, tuseme sana sana county government, because huko si unajua sasa hivi vitu ziko devolved, so wanaweza malizana na media. So unapata like hata kama kuna maandamano, they won't say it.
Oh.
Sasa mnapatanga like hakuna story ya Busia yenye wewe inajulikana.
Oh, yenu sasa yako inaenda expose.
Lakini sasa wewe sasa umekuja, sasa wewe unafanya freelance. Wewe sasa unaanza kuexpose, sasa unaanza kuexpose.
So
So unapata mamedia wakutaki. MCA sasa hakutaki, MP hakutaki, governor hakutaki, senator hakutaki.
Sasa what did they, mimi nataka kujua walifanya nini? Media Council imekupigia. MCA walifanya nini?
So unapata like sasa unapata kama ma MCA, unapata like since kuna maaspirant wengine wenye wanakam na unawa interview, ukiwapatia platform zao zina trend.
Oh, unawapatia platform.
So since huyu mwenye amekaa kwa kiti amezoea
Ako comfortable.
ako comfortable ABCD.
Alafu ana control the mainstream media.
Na amekuwa akicontrol the media. Now that amekuja sasa anapatana na competition, na hii competition nyingine iko na media, watu wanaogopa.
So are you saying the mainstream media is not independent?
The mainstream media has never been independent. In fact, the mainstream media ndio imeangusha Busia, na mainstream media ndio imefanya Busia haijawahi develop mpaka sahi. Hata si leaders wa Busia. I can tell you for sure, kuna time yenye nini imekuwa Bunyala. Kuna place inaitwa Bunyala in Busia. Bunyala sub county. Mafuriko imekuwa. Mafuriko imekuwa. Media inafika, ina cover.
Wanashoot kabisa.
Wana shoot kweli kweli, wana shoot. But itakuwa aired. Sikudanganyi.
Okay.
Madawa zinaweza kosekana Busia Hospital. Wananchi wa strike.
Watu wako nini?
Watoke hospitali mpaka Talese kwa ofisi ya governor. Na itakuwa aired.
Haitafika kwa news.
Na media naye ndio hiyo wanacover, unaona wako serious wanacover, but nikakuja tuka realize kumbe hii bado ni design yenye pia wanapiga biashara, because you can come air and then you go to the other side and then useme, "Bwana, cheki niko na hii content, tufanye aje?"
Oh, wanashoot. Shika kiti yako tulia.
So they never used to cover.
Okay.
So vile content creators walikuja Busia and then wakaget into that aspect, unacheki, so ikaleta a lot of nini, antagonism.
Yeah.
So hizo ndo vitu zenye zilileta shida sana Busia.
So, okay, how long ago is that since uli nini? Uliachana mambo ya Busia?
Since nilifanya nini? Ah, mi sijachana na maneno ya Busia.
Because I was to ask sasa, because already umecreate platform where wananchi they are getting attention ya kufika hiyo voice ya wananchi imefikia watu kwa sababu ya hizi platforms. So I don't think the solution is not to stop, is to find a way ya kuendeleza saizi, because wananchi are always the winners.
Ya kuendelea. Actually saizi hata vile niko Nairobi, wananchi wa Busia wanapiga masimu mingi sana because hawapati news. A lot of things zimehappen Busia. Let me tell you, for these 3 weeks that I've been Nairobi, a lot of things have happened in Busia and I can tell you for a fact.
Okay.
Na hata naweza zihesabu. Last week in Busia, sasa hivi actually sasa hivi vile naongea na wewe, kuna mgomo ya clinical officers zenye ziko Busia kwa county.
Kwa county.
Hiyo mgomo imechangia kwa place yenye wanazalisha watoto, watoto wa dedi. Umecheki? Wasi wananipigia, ni aje? Hey, bana bana, kuna staff inaendelea hapa hivi, kuna mgomo lakini mgomo iko chini ya maji. Ah, jamaa alisema wasi wenye wanakuja kuzalisha waishie kwa hospitali zingine, but since hawana resources wameamua wakuje tu huku, lakini watu hii wanadedi, but hakuna media imeweka.
Wana okay.
The media right now iko too focused kwa vitu za siasa, umecheki? But believe you me, kama tungekuwa Busia, hiyo ni trending topic, hiyo ni topic yenye nafaa raia ijue bana, something is going wrong and we need to correct it.
Ungekuwa
So apart from hiyo, kuna vitu mob zenye zimefanyika Busia, and now that we are not in Busia currently, it means like tena Busia tena imenyamaza, umecheki?
Tutasema. Oh. Okay.
Because watu wengine hawakukuwa na hiyo audacity. Umecheki? Sasa politician akiona huyu jamaa ndiye ako na audacity, so anasema you've gotten political, which is not true.
So walikuthreaten ama as in, apart from phone calls, is there something that happened?
Apart from phone calls, apart from phone calls, there are things that happened in Busia. In Busia, politics ya Busia ni different sana na politics ya Kenya mzima because hata ukiangalia Raila Amolo Odinga alikuwa akianza politics yake, ilikuwa lazima afike Busia ndiye apime political temperature.
Okay.
Na hata Edwin Sifuna ndiye aanzishe hii viti yake ya Linda Wananchi, yeye na Babu Owino walianza Busia.
Busia.
Ilibidi kwanza wakuje Busia. Na the main reason unapata politics ya Busia iko different ni kwa sababu ya hizi subgroups zile nimekuambia, watu wanaongea lugha mingi mingi.
Oh, ni wengi.
Umecheki? So it's easier ku learn what are the ground inasema, Wajaka wanasema nini, Waluhya wanasema nini through Busia, because ukienda Kakamega utapata Utapata one voice.
One voice.
Ukienda Kisumu utapata one voice. Ukikuja Busia unapata different voices. So what happened ni ati governor wa Busia Paul Otuoma.
Paul Otuoma.
Paul Otuoma aliita rally. Sikujua ati hiyo rally ni mimi ndo wanani target. Akaita rally kwa karibu na mlango yangu. Akaita kwa estate yangu. Unaona? Akasema bwana, after hii rally, tutawaendea. Umecheki?
Na wewe you were within?
Mimi sikukuwa within because mimi si subscribe kwa ideologies zake. Unapata like akikuwa town, mi naenda Githurai ya Busia. Akikuwa Umoja ya Busia, mi nateremka Ruaka.
Mnapitana kwa njia.
Tunapitana pitana. So kama hiyo day mimi nilikuwa Nambale. Nilikuwa tu bado kwa shughuli zangu za kawaida. Kuna Busia kuna place inaitwa Nambale. So kuangalia clips zenye zina trend, huyu jamaa amekuja mtaa yangu. Na penye amekuja ni karibu 500 meters hadi penye mimi naishi. Umecheki? Na vitu zenye huyu jamaa anaongea ni kama huyu jamaa anani target. Sasa unajua mimi pia sikuchukua serious because at the end of it all mimi sisimami ugavana. Mimi sitaki seat ya ugavana. So unajua msee akikuja kwa nini karibu na kwako apige rally, you just take it normal. Unajua huyu anapiga siasa yake, maybe anataka kucapture wasee wa huko. Akasema after hii rally kuna majamaa watahama. Sasa mimi sikujua ati mimi kumbe ninafaa nihame bwana. Sasa mimi nimechukulia vitu lightly. Mimi nimechukulia lightly, nimemanga supper kama kawa, niko grao usiku hiyo, si tumechill.
Ukarudi home?
Sasa after hizo rally sasa unaona video ina trend NTV sasa inatangaza remarks za governor, remarks, nini nini. Sasa ina trend sasa Kenya mzima. Lakini mimi bado mimi najua Hii si mimi, hii si mimi.
Haijakuhit.
Juu mimi si mimi sijai crossiana na yeye hivyo.
Direct.
Mimi sijai crossiana na yeye hivyo direct. Kufika usiku kitu saa 5, jamaa ananipigia na strange number. Trrr, trrr. Habari yako ABuya? Fiti fiti. Ni fulani fulani. Hatuwezi msema hapa.
Sema.
Bwana tunakuja bwana, tunakam, tunakam. Namuuliza mnakam? Ati tunakam sahi sahi, toka toka toka. Bro.
Oh, alikuona.
So majamaa ndo waliniwarn. Yenye huyo jamaa bana namshukuru mpaka saa hii bana.
Big up.
Huyo jamaa bana, we bana mwenye ulinicall nakushukuru mpaka saa hii. So mi kutoka vile aliniambia na kam, sasa si mimi ni content creator. Mimi pia nilikuwa nataka kujua wao jamaa wenye wanakam wanafanya ni wanafanya nini. So nikaseti makamera zangu, nikaziseti position,
Hidden ama tu uliset zilikuwa hidden ama uliset?
Niliziseti zikikuwa hidden.
Oh.
Mi nikatoka pap, nikachorea. Bana majamaa bana waliharibu vitu
Kwako sasa?
Kwangu sasa. Majamaa waliharibu vitu mbaya sana.
As in waliingia kwa keja wakanini?
Majamaa waliingia kwa keja wakabomoa, wakafanya kila kitu, wakaongea vile wataniua, vile watafanya nini. Majamaa wakaongea vitu mingi mingi sana. Sasa mimi sikuwa najua ati kumbe vitu zenye huwa nafanya kumbe huwa zinauma watu hivyo. Umecheki?
Okay.
Mi nilikuwa najua mi naokolea society. Unaona? Huyu akikuja ati hana keja, unampea, anaongea.
Anaongea.
Sasa kwa hiyo kuongea, kumbe kuna kiongozi anasema huyu jamaa anajisikia. Yeye anataka kujengea watu, yako na responsibility gani?
Ala.
Umecheki vitu kama hizo? So nikakuja nikaona kumbe bana, kumbe ilikuwa hivi. Sasa sikuwa nataka hiyo stuff igo out tu hivyo, ati ipotee tu hivyo. So ile video vile mimi nilirudi nika get the glimpse of what happened na nikaipo.
Oh, ulipost?
Si lazima ni post. Mimi ni content creator, hiyo bado ilikuwa content.
Content kali sana.
Hiyo ilikuwa content kali sana na content unique sana na ilikuwa very very natural. So ilibidi nimepost With their faces.
With their faces.
Ndio wajue walionekana. Actually hata kesho yake watu wakaanza kujitetea, "Oh, huyo jamaa sio mimi, huyo jamaa sio mimi, huyo mwenye alikuwa hapo, huyo hakukuwa mimi," but dunia yote iliona.
Ishaona.
Nilitaka mabibi zao waone the kind of people they are, watoto wao waone, ma relatives wao waone, wajue hata kama huyu jamaa wako ako na pesa, hizi ndio vitu zenye anafanya kupata hizi ndio vitu zenye anafanya kupata pesa.
Hivyo.
So after that, obvious, unajua kwa nini, kwa sheria ya vita, kutoka mbio tena bado tena ni tactic ya war.
Noma.
Haimaanishi ati mtu akikupiga ngumi alafu urudi nyuma, imaanishi ati wewe umelose.
Umelose.
We live to fight another day. So ikabidi pia, unajua security ina come first na hakuna rehearsal kwa life. So nikaona since ama jamaa wako na idea zenye ziko hivi na itikadi kali, wacha kwanza ni recess, alafu tu watatulia tu. Alafu tena
The battle unaweza lose battle, but the war continues.
The war continues. So ikabidi like ni retreat kiasi because bado tuko na links Nairobi. So ndo nikakuja Nairobi kutulia kiasi. Lakini haimaanishi ati kuna mtu mwenye alinitoa Busia. Mi Busia tu niliamua tu nitoke because of that situation. Yani kulingana na vile niliona hiyo altercation, ni kama the leaders of Busia were not yet ready.
Altercation.
Busia maybe kuwe hivyo kwa platform sana.
Yeah, but I don't think it's an end because you can still cover the news from here.
I can still cover the news.
You can now do the reporting, but like nini wanakuambia unasema.
I can still do the reporting, but sasa unajua reporting fit ni reporting yenye unafika ground.
Wenyewe wakisema.
Ground inakwanga reporting fiti ni reporting yenye unafika ground. Unafika ground kamili, you speak from what you know. Unajua ukifika ground and then you report from the angle that you know, it's very very easy at least kupata the real story.
Okay.
Alafu pia hakuna msee mwenye anaweza kusue ati umetarnish jina yake, because now you give the society the microphone, au ndio waongee vitu zenye
Wao ndio wamesema. Oh.
zimefanyika. So kazi pia inaweza tu endelea huku. Niko naendelesha kazi tu huku pia bado kidogo kidogo, but it's not as active because unapata like after vile mi nilitoka, wali cameraman wangu actually alishikwa.
Kama ile. Ah.
Haujui?
Sijajua. Ah.
Cameraman wangu bana alikuwa alishikwa bana, akawekewa kesi bana, ati vandalism.
Akakuwa kesi. Ya nini? Okay. Kesi ikaendelea aje?
Kesi ikaendelea bana, tukapigwa fine ya 700,000.
Mkalipa
Tukalipa, ako nje.
700,000.
Tukalipa, ako nje.
Okay.
So actually hatukulipa 700,000, we appealed.
Oh.
So tuka appeal because walikuwa wametunyima cash bail mara ya kwanza. So vile tuli appeal waka reduce to 500,000 ama cash bail ya 100,000. So akatoka na 100,000.
Wow.
So si umeona vile politics ni ngumu.
No, ni ngumu, ni interesting, but it's also good because it shows you like these leaders, they fear the voice of the people, and it also shows that the platforms which you are doing right now works. Si ndio?
Yeah.
Two ways. But niko curious, hiyo ni nini yenye is there a specific thing yenye uliuma governor?
Chenye iliuma governor specifically, unajua governor ako na opponents. Unacheki? Mimi mwenyewe 2022, mimi mwenyewe nilicheza role kubwa sana ya kuweka huyo governor kwa kiti.
Ulikuwa timu yake?
Mbaya sana. 2022 mimi mwenyewe nilicheza role, nikatengeneza association ilikuwa inaitwa Busia County Youth Alliance.
Oh.
Tukaleta vijana wote wakasaidia the current governor wa sahii, akapiga campaign through ile design ya maboys wamemuendorse.
Ilikuwa smooth.
Sijui kama ni get.
Na vijana.
Lakini sasa after huyu jamaa alifika huko, kuna vitu zenye hakufanyia mavijana zenye tulielewana.
Oh, aliwaruka.
Kama tenda, naweza sema tu tenda ya kufagia. Unaona kitu kama tenda ya kufagia Busia, hiyo ilikuwa inafaa ili ipewe association yetu.
Mayouth ma.
Umecheki?
Ah.
But sasa kuna wenye walikuja wakachukua ile tenda, alafu mayouth wakaandikwa wera. La sisi ndo tuliandika mayouth wera. So unapata like contract ni ya 3 months. Umecheki? Lakini mtadai for 8 months. So kuna wenye walikuwa agitated, wengine wakaachana na hizo kazi.
Oh.
So after majamaa waliachana na hizo kazi, hiyo still hao bado ni wase, hiyo bado ni kikundi fulani yenye haikutosheka na umse.
Oh.
Kikundi ingine tena ya maboys wengine wenye walimfanyia kazi tena pia ikakama au pia kutosheka. Sasa since majamaa, unajua sasa majamaa wana defect because unapata like before 2022 sikukuwa kwa na podcast. So mi pia nimeanzisha vitu zangu na they are working. So mi pia nimeachana na ule jamaa.
Umedefect.
Mi pia nime defect. Sasa hii defection Huyu jamaa anaona 2027 ikifika bana, kama Haja wametoka kwa kambi na wako hadi na media, itakuwa aje?
Sitakuwa na msee.
So the only way inaweza malizana na ama jamaa mbio mbio ni intimidation and then maybe wengine wafunguliwe makesi and then wengine maybe tuwatishie watulie kwanza kidogo.
Kuwafukuza.
Watulie kwanza kidogo, but mi na feel tu chenye maybe iliuma huyu jamaa sana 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 ni the fact that kuna majamaa wenye walikuwa wanampinga, maybe wakimtusi, na pia hao pia walishika mic.
Oh, wakaongea.
Wakaongea, sijui kama unaniget, because na sasa unajua media inafaa kuwa neutral. Media inafaa kuwa neutral. Media inafaa kuwa neutral in that huyu jamaa akiniita
Kila mtu lazima umpe mic.
Kila msee lazima umpe mic. Sasa team ya governor hawajainiita.
Hawataki kuongea.
Hawataki kuongea, sijui kama unaniget, because hao pia wame create media zao.
Oh.
Umecheki?
Ama wanakujibu na huko?
Sasa wao wananijibu na huko, lakini zao hazita trend kama hizi, haziendi kama hizi za huku.
Haziendi.
So mimi actually nikawaambia hata before hizo vitu zote, nikawaambia, "Bwana, nyinyi mnasema siko fair, napea majamaa wengine mic na nyinyi Sasa nyinyi pia fikeni tu bei, nyinyi pia muka hapo."
Simkuje.
Sasa ndio penye shida ilikuwa. Umecheki? So mi ni kama ma opponents wake waliongea kwa mic, na mimi specifically siku au Hawakuongea kwa mic.
Hukuwazimia. Hawakuwajibu.
Aya, hao hawakuongea kwa mic. And then kitu ingine yenye naweza sema pia iliuma governor ni kwa sababu mimi after nimekosana na governor, sasa mimi pia niko na governor wangu.
Gavana wako ni nani na
Sasa hivi mimi niko na governor wangu 2027 Busia, anajulikana kama Arthur Amug Osiah. Currently yeye ndio PAS in the office of the president. Huyo ndo tunataka tusimamishe 2027 Busia hapo, na tunataka Otuoma aende nyumbani asubuhi.
Osiah ndio aingie.
Osiah ndio aingie. Na hiyo the main reason tunataka Osiah aingie si kwa sababu ya ati tunapiga siasa ya tumbo ama kwa sababu tunapiga siasa ya ati tuna support mabeshte zetu. Ni kwa sababu unajua msee mwenye ameumwa na nyoka akiona hata uzi ya white usiku anaruka kidhani ni nyoka. So sisi tumeumwa na hii nyoka ya gavana wa sahii wa Busia anajulikana kama Paul Otuoma because vitu zenye alipromise maboys haja deliver, vitu zenye alipromise wamama haja deliver. So far kuna development zenye tuko nazo. In fact, development zote zenye ziko Busia ni za the previous governor. Umecheki? So we are bringing someone mwenye tuna feel ako very very competent enough kurun Busia vile Busia nafaa, na ndio maana tunasema like tuna bring in sasa the current PAS in the office of the president anajulikana kama Arthur Amug Osiah. So sisi tunataka Arthur Amug Osiah 2027. Hata kama unani watch na wewe ni fan wa ABuya ABuya, hiyo kura hiyo asubuhi tunataka tutume huyo jamaa nyumbani mbaya sana.
Kabisa kabisa manze. Na tunataka Osiah kuja hapa pia tusikie maono yake kwa watu wa Busia.
Osiah kama ni kukam, naweza organize Osiah kam.
Kuje ajiseme yeye mwenyewe.
Ajiseme mwenyewe, aongee na watu wa Busia. Actually leo vile tunaongea na nyinyi ako Busia because president ako Busia kesho.
Wow, ameenda kuprepare.
Ameenda kuprepare grao.
Kuna wase walikuwa wanajiita Jobless Corner.
Kuna majamaa anaitwa Jobless Corner.
Na kuna wenye walinyuriwa or something like that.
Hiyo ilikuwa vitu za maandamano. Kuna boys anaitwa Papa akapass. Papa namjua kuanzia utotoni. Amesoma na sister yangu Mbigi. Najua baba yake, najua mama yake, najua nyanya yake, najua kila mtu kwao. It was a very very unfortunate event. Lakini saa hii tunaweza sema tu RIP.
Ni maandamano gani?
Ilikuwa maandamano
Ni national ama ya huko?
Ya huko tu. Vitu tu za huko.
Oh. So, na Jobless Corner, unaweza big up.
Jobless Corner, Jobless Corner, naweza big up Jobless Corner. Jobless Corner ni crew yenye imejulikana Busia. Na mi naweza sema like majamaa wengi like ni kama wako na different assumption about Jobless Corner.
Clarify sasa.
Chenye naweza sema about Jobless Corner ni ati celebrity yoyote Busia ama mtu yoyote mwenye amegrow ghetto fulani inajulikana kama Marachi anakuanga Jobless Corner. Hata mi naweza sema basi mi pia ni Jobless Corner.
Whether uko na job or not.
Si tuko na job, lakini ni kitu yenye unacheki hiyo jobless hiyo. Jobless ni maboys wenye wanafanya security.
Oh.
Sijui kama unaniget.
Jobless ni maboys wenye wanafanya security. Let's say saa hii unataka kuwa mwanasiasa. Unataka kuingia Busia. Unacheki? Kuna security ya kwanza before hizi ma security.
Si mao, si magun.
Gun ni jina yenye imekuja juzi.
Oh.
Gun, hii gun hii ni jina ya last month.
Hiyo ni jina ya last week.
Umecheki? Sasa hii unajua sasa hii mkikuja watu 10 nyinyi ni magun. But before hiyo terminology ya gun ikam Busia town kulikuwa na kikundi ilikuwa inajulikana kama Jobless. Sasa Jobless hawa ni watu walikuwa au kazi yao ni siasa na kazi yao ni ya security. In fact hawa Jobless tena the year 2022 hao pia washaini attack. Unaona design yenye gavana ameni attack tu akafika kwa nyumba nini? Ndio design yenye pia Jobless imewahi ni attack.
Walikukujia pia?
Pia mimi pia walinikujia because wali feel like mind yangu politically pia iko inaendana nao. So Jobless Corner ni crew ya majamaa tu ni ma celebrity Busia. Na wana feeling like politician before ingie Busia lazima malizane na wao. Umecheki? So basically hao job yao ni ya siasa. So sasa hii unaweza sikia oh Jobless Corner, Jobless Corner, lakini the main reason utawasikia sasa sana ni kwa sababu wanapinga pia Otuoma.
Otuoma, oh.
Au sasa pia wanapinga Otuoma.
Na association yako na wao ni?
Association yangu na yao ni tumejuana since utotoni.
Oh, ni maboys.
Hao ni maboys, ni kama una grow, umegrow Kibich ama umegrow elsewhere. Alafu ujue majamaa kuanzia utotoni. So unaona mimi niko na path yangu. Lakini sasa imaanisha ati kama niko na path yangu sasa ifai niseme ati sijuani na wase wengine. Mimi nawajua, lakini biashara yetu ni different. Hawa wanafanya biashara ya siasa, mimi nafanya biashara ya vitu na social Content.
content. Okay. Now you're in Nairobi, eh? So future umepanga aje?
Future iko bright mbaya sana. Future iko bright. Nimefika Nairobi, reception bana iko fiti. Nairobi bana imeendelea bana. Sikuwa na expect Nairobi ikuwe hivi. Nairobi bana pia weather iko cool. Ukipima
Umekuja July.
Haifanani na vile tumezoea huko hivyo Busia. Na tuna look forward. So unaona nimekuja kwa podcast yenu. So I'm looking forward to working with a lot of companies kama hizi zenu. I'm looking forward to working with other businesses because me job main yenye nilikuwa naingiza nayo for nini pesa kwa hiyo shughuli yangu still ilikuwa marketing za mabiashara. So I'm looking forward to at least huku pia nishikane na mabiashara zingine. Nafurahia hata so far nimeanza kupata kazi Nairobi. But huku vitu zikitulia, nitarudi Busia. Niko na plan na watu wa Busia.
Nimesikia kuna plan kubwa hapo.
Niko na plan nao. So siwezi kaa Nairobi sana. Vitu zikishatulia tu Nairobi tena Busia. Tunapatia tu time ya kutulia. Wakitulia tutarudi Busia tuendelee na biashara kama kawaida.
So 2027 unasimama?
Maneno ya 2027 tutadiscuss 2027.
Okay. It's 4 months from 5 months from now.
Lakini maneno ya 2027 tunangoja wavunje bunge alafu tutawapatia direction.
So tunangoja direction.
Tunangoja direction 2027, tunangoja direction.
Sasa basi tukimalizia malizia.
Lakini direction yenye tunaweza wapea bado saa hii ni ati tunataka kutumia kila resources yenye tuko nayo kupeleka Otuoma nyumbani asubuhi na mapema na tuweke hapo Arthur Amugo Sia.
Kabisa kabisa. As we'll watch both sides and see what happens. Na tutawatakia kila la heri. So hizo ndio closing remarks zako kwa wananchi wa Busia.
Wananchi wa Busia kwa kamera gani?
Hiyo.
Oh, okay. So wananchi wa Busia, this is ABuya ABuya. Leo nimekuwa invited kwa podcast hapa hivi Nairobi, inajulikana kama Your Stories Podcast. Na niko na mabazenga hapa hivi. Kindly bana, unaweza enda pia kwa pages zao, una subscribe. Kama ni TikTok pia una follow, kama ni Instagram. Haja mwana anapiga story fiti fiti, na nyinyi pia mmeona hawa ni majamaa wenye hawaringi. Hawa ni watu wenye wameona mbele na wameamua kufanya na watu wote kwa society. So thank you very much guys, and may the Lord bless you.
Kabisa kabisa manze, ni hayo tu kwa sasa. Semaji, Your Stories, Red Music Studios.